Kama haujaangalia episodi zilizopita za filamu hii, tafadhali angalia kwanza hizo ndio uendelee na filamu hii hapa. Sasa bwana, kwenye ile video ilikuwa ionyeshi direct kwamba Director Ma ndiye aliyemgonga yule mwanakijiji na kumuua. Sasa Muyang akawa smart kidogo, akachukua ile video na kuipeleka kwa video analysis ili aweze kupata opinion ya professional. Sasa kulingana na mtu wa video analysis alivyoangalia, akasema kwamba kulingana na hii video inavyoonyesha kwamba alikuwa anaendesha ile gari sio mwanamke, yani sio Miss Kim, lakini ni mwanaume mtu mzima. Sasa ili kuendelea tena kumweka kwenye kona huyu mzee, kwa sababu lengo lake Muyang alikuwa ni kumtia jela kabisa huyu mzee, akaenda mbali zaidi na kumuingiza mumewe aliyefariki pale. Inajulikana amefariki, hata mahakamani maana yake mumewe amefariki. Sasa kumweka kama plani yake na yeye akamtumia pale. Akasema pia kwa sababu ya hizo connection pia hata mume wangu amefariki, lakini narudia, kwa sababu ya ile kesi ya mwanzo basi Miss Kim na yeye ikabidi wampoteze. Miss Kim akafa kwenye ajali ya gari. Akaongezea tena ku cement pale na kuendelea kufungua kila kitu, yani kuweka kila kitu wazi. Akasema siku ya tukio akaamua kusema kwamba kwa sababu ya hayo yote yaliyotokea, mume wangu naye alijisikia guilty. Guiltiness ilimuingia kwa kile ambacho walikuwa wanakifanya pale. Oya, huyu mwanamke ni aliunguruma vibaya mno na akawa anamuweka Mr. Ma kwenye kona mbaya sana. Na kulingana na maelezo yote alikuwa anazungumza pale, kwanza mahakama yote ilikuwa imetulia, iko kimya, inasikiliza ming'ong'ono ming'ong'ono ya chini kwa chini yani. Lakini yeye alichokifanya ni kuhakikisha kwamba Mr. Ma anaonekana ndiye suspect wa kwanza kwa kesi ya yule mwanakijiji. Oya, baada ya pale hakuna kingine kilichofuata. Polisi wakaingia pale na kumkwida Mr. Ma na kuondoka naye. Na alivyomaliza kila kitu akamtumia message mumewe na kumwambia, tafadhali mume wangu, naomba urudi nyumbani, kila kitu kiko sawa sasa. Akamwambia mume wangu, no matter umefanya nini, bado wewe ni mume wangu, na hii familia ni familia yako na inakupenda kweli kweli. Siku inayofuata jamaa akawa ameondoka kule kijijini na alikuwa anaenda nyumbani kwao, yani kwa mkewe. Lakini oya, hii story ndo kwanza inaanza bro. Haiwezi kuwa kirahisi hivyo. Sanjay akawa ameingiliwa kati na bwana Jiwoo. Jiwoo alikuwa na hasira sana, akamwambia kwamba umemfanya nini Taisu? Lakini kabla bwana Sanjay hajajibu chochote, kuna mtu wa ajabu akawa ametokea eneo lile, akawa amempiga Jinwoo mgongoni bwana, na Jinwoo akawa amezimia pale pale. Sasa upande wa pili, Yano akawa amemkaribisha Muyang kwenye party ya chai, yani inaitwa tea party. Sasa wakiwa kwenye hiyo party yao wenyewe ni ya wanawake tu. Muyang akashangaa kuona Yangju amempa zawadi, na zawadi ilikuwa ni box, na hilo box ilikuwa limejaa pesa. Lakini muda huo akati anaendelea kushangaa, yule rafiki yake mwendesha mashtaka akawa amempigia simu na kumpa habari ya kutisha sana kwamba bwana Director Ma amekufa huko jela. Akati yeye anahuzunika pale, alishangaa kumuona rafiki yake Yanjo akiwa anatabasamu bwana. Na hapo akatoa picha na kumkabidhi Muyang. Na hiyo picha ilimuonyesha mume wake na Muyang, bwana Sanjay, akiwa amesimama mbele ya nyumba ya Tesu. Na katika hayo mazungumzo, na ilionekana kwamba Yanju anajua vitu vingi kweli kweli, kitu ambacho mama yetu hapa ilibidi achanganyikiwe na kutokuelewa ni nini cha kufanya. Kumbuka Yanju ndio rafiki yake ambaye alikuwa anamsaidia hata kwenda kuchukua mtoto wake shuleni wakati mwingine, unajua Oya, na muda huu akaamua kuonyesha rangi zake zote saba za upinde. Oya, Muyang alichanganyikiwa kweli kweli, hakuelewa aamini nini sasa, na huyu rafiki yake ni nani tena. Baadaye akatoa video na kumuonyesha video ya Sanjay akiwa ametekwa bwana. Na muda huo sasa Yanjo akaamua sasa kubadilisha sura na kuanza kumwambia ninahitaji mahitaji yangu sasa. Muyang kusema kweli hakuamini hata kidogo kinachoendelea pale. Hajawahi suspect kabisa kwamba Yanjo anaweza kuwa mtu wa namna ile. Ghafla bwana akaanza kukimbia na kwenda kumfuata mtoto wake shuleni. Na alipofika kule akamchukua mtoto wake na kuondoka naye na kumpeleka kwa wakwe zake bwana. Na hapo alijua kabisa kwamba Sanjay yupo kwenye hatari. So kwa sababu hiyo hakutaka kabisa kumwacha binti yake kwenye hii hatari, na yeye kabidi amwache na wakweze. Sasa Muyang akabidi atoke na kwenda kukutana na yule rafiki yake mwendesha mashtaka kwa ajili ya kuomba msaada zaidi. Na akamwambia tafadhali naomba unisaidie kufanya investigation juu ya Yanju na past yake, alikuwa ni mtu wa namna gani na identity yake ya ukweli.
Na kusema kweli, Yanjo alikuwa ampi Muyang muda hata wa kupumua. Sasa alivyorudi nyumbani, kuna sauti ya kelele ikaanza kusikika kwenye maboksi ambayo Yanjo alimletea Muyang kama zawadi. Na Muyang alivyoangalia ndani, alishangaa kuona simu ya mumewe. Na alivyoichukua ile simu na kuifungua, bro, alishangaa kuona ndani yake kuna picha za mumewe zikiwa zinatisha sana. Yaani jamaa akiwa amepigwa vibaya mno. Na Yanjo alikuwa anazitumia hizo picha akimwambia kwamba Muyang kwamba afanye maamuzi ya haraka sana kwa ajili ya kulinda maisha ya mumewe. Kwa sababu ya kulinda maisha ya mumewe, Muyang ikabidi aende kuonana na Yanjo. Yanjo alikuwa na mahitaji ambayo yalikuwa very complicated. Akamwambia Muyang aweze kutransfer pesa kwa watu kadhaa, na hiyo ilikuwa ni kama testi tu. Akamwambia na baada ya kumaliza hapo, yani baada ya kumaliza hiyo test anayopewa, Muyang atapewa majukumu mengine ya muhimu sana. Muyang akamwambia nitafanya kile unachotaka nifanye, lakini naomba nijue usalama wa mume wangu. Yanju akakubali bwana. Jioni ile sasa akachukuliwa na kupelekwa eneo ambalo halitambuliki yani. Muyang finally akakutana na mumewe. Akajua kwamba Muyang anatishiwa sana na yule mwanamke. Sanjay akamwambia mkewe, oya, ninakwambia usikubali kitu chochote, kimbia haraka, yani nenda kusikojulikana haraka iwezekanavyo. Lakini Muyang alikuwa anataka kumuokoa mumewe, so kwa pointi hiyo ikabidi akubali na kufanya yoyote ambayo Yanju atataka yeye afanye. Siku zinazofuata kwa directions, yani kwa maelekezo ya Yanju, Muyang akaanza kutuma pesa kwa akaunti tofauti tofauti mbalimbali yani. Oya, na akaanza hadi ku blackmail watu, viongozi na nini ili apate pesa za kutuma huko. Siku moja akiwa karibu na simu ya mumewe, hajai kuiacha, message ikawa imeingia ikisema kwamba au ikitoa maelezo yanayohusiana na kifo cha Bwana Ma kule jela. Akaichukua ile simu na kupiga haraka. Alipopiga ile simu, mtu aliyeipokea ile simu hakuwa mwingine, alikuwa ni Jang Woo. Jang Woo alikuwa anajaribu sana kuwasiliana na Sanjay bila mafanikio yoyote. Sasa Muyang akamwambia tafadhali naomba tuonane. Lakini kabla hawajaonana, yule rafiki yake mwendesha mashtaka na Muyang alikuwa amejua kwamba Jang Woo alimtembelea Director Ma kule jela. Na Muyang sasa akamfuata Jang Woo na kumwambia kwamba kwa nini ulimtembelea yule muuaji kule jela na alikwambia nini? Jang Woo akaongea ukweli pale kwamba Mr. Ma aliongea ukweli kwamba Sanjay alikuwa bado yuko hai. Sasa ili yeye na Jang Woo wawe pamoja, wafanye haya mambo yote kwa pamoja, Muyang akaamua kumpa pesa za kutosha ili yeye na Jang Woo wasaidiane kupeleka mambo vizuri bwana. Lakini Jang Woo alikataa bwana. Akasema mimi lengo langu ni kumtafuta Sanjay sasa hivi, sitaki kushirikiana na wewe hata kidogo. Na Jing Woo akamwambia pale ukweli kwamba mimi siko hapa kwa ajili ya pesa, ninamtafuta mume wako ili anipe ukweli, hicho ndo ninachokihitaji. Akamwambia mume wako anajua fika kwamba binti yangu mimi yuko wapi. Kumbe huyu Jing Woo naye alikuwa anamtafuta binti yake ambaye Sanjay alikuwa anajua yuko wapi. Akati wanaongea, Yanjo akawa amemtumia message Muyang akiwa na mahitaji mengine mapya, na hayo mahitaji yalikuwa ni Muyang kusimama kwenye kesi. Akamwambia sikiliza, kuna kesi nataka uisimamie na utaenda kumdefend mtu mahakamani. Na Yanjo akamwambia hii ndo testi yangu ya kwanza, na akamwambia ukishamaliza hii test, mumeo bwana Sanjay atarudi nyumbani akiwa yuko salama kabisa. Na huyo mtu ambaye Muyang itakiwa amdefend ni bwana mmoja anaitwa Bengcho. Na huyu bwana Bengcho alikuwa ana kesi na yuko jela. Na huyu jamaa alikuwa anaishi kwenye kile kijiji ambacho kilifutiliwa mbali bwana. Na kutokana na habari zile za mwanzo, inaonekana huyu jamaa alichoma moto nyumba na makazi ya watu wa maeneo yale ya kule. Kipindi kile cha protests, wakati maeneo yao ya kule yanachukuliwa, jamaa akatia kiberiti nyumba nyingi sana. Sasa sijui alikuwa anatumika na nani bwana. Sasa bwana Bencho akaenda kuonana na Muyang kule jela bwana. Lakini pia Muyang alikuwa anataka kumsevu mumewe na alikuwa hana namna yoyote sasa, bali ni kumsaidia huyu jamaa kwenye hii kesi. So akaamua kuichukua hiyo kesi. Yule rafiki yake na Muyang, yule mwendesha mashtaka, akawa amepata information kuhusu kampuni ya Mr. Ma ambayo kwa sasa ipo chini ya uchunguzi mkali sana. Na hiyo information ilikuwa inaeleza kwamba Yanjo alikuwa ni director wa juu sana wa ile kampuni, kwenye hiyo kampuni ya Mr. Ma, na yeye alikuwa anasimamia funds, yani zile pesa kubwa kubwa zinazoingia kwenye kampuni, na alikuwa ni mtu mwenye nguvu sana. Sasa bwana, rafiki yake Muyang akanashangaa, kwa nini wewe unataka kumsimamia Benchu kwa makosa aliyoyafanya yale makubwa vile, na evidence zake zilikuwa ni kubwa kiasi hiko, na Bencho yale yote yaliyotokea kule ni kweli yeye aliyafanya.
Angalia, kuna mtoto mdogo aliungua sana kwenye ile kesi, ule moto ambao aliwasha bwana Bencho. Na huyu mtoto mpaka leo bado amelazwa. Kuna watu walikufa kwenye ule moto. Akaambia Muyang, tafadhali naomba simamia professionalism. Wewe ni mtu ambaye nimekujua umekuwa uko professional sana kwa miaka mingi. Ukichukua hii kesi utakuwa umejishusha sana. Lakini kusema kweli Muyang yeye alikuwa anamuwaza mumewe tu, alikuwa hawazi kingine chochote. Na rafiki yake Muyang yeye alikuwa amekuwa assigned kusimama kwenye hiyo kesi kuhakikisha bwana Bencho anafungwa miaka zaidi jela. Maana yake yeye akawa ni against na rafiki yake Muyang. Patamu hapo, imagine rafiki yako ambaye anakusaidia vitu vyako vya muhimu vya maisha anasimama against na wewe. Kusema kweli Muyang hakuwaza chochote, alichokuwa anawaza yeye kichwani mwake ni mume wake kuwa salama na kurudi nyumbani. Kama atakwenda kubato na rafiki yake huko mahakamani haijalishi, lakini yeye la muhimu ni mumewe tu. Sasa upande wa pili, mama yake na Sanjay akawa anajaribu kumpigia Sanjay, lakini simu alikuwa nayo mkewe. Na hapo bro ndo tunagundua kwamba hata baba yake na Sanjay alikuwa hajui kwamba mtoto wake yupo hai. Na siku hiyo ndio akamuona mkewe anaongea na ile simu, akawa amejua kwamba mtoto wake yupo hai, hajafa bwana. Oya, baba alikasirika sana, alikasirika kinoma. Alivyokutana na hao wawili alikasirika kweli kweli. Akamwambia kwamba kama hizi habari zitasikika kwa watu wengine itaharibu kabisa sura yangu mimi na pamoja kugombea kwenye umea huo anaoutaka. Sasa Muyang alivyoelezea kwamba mumewe amekamatwa na waliomkamata wako connected kabisa na kampuni ya Mr. Ma, baba mtu akaingiwa na uoga na yeye sasa. Baadaye tunamwona baba yake na Sanjay akaenda kukutana na mtu mmoja hivi mzee hivi ambaye alikuwa anaishi karibu na Yanju. Sasa kulingana na mazungumzo yao inaonekana kwamba hao watu walikuwa wanajuana kwa muda mrefu, na zile funds za siasa ambazo jamaa alikuwa ananilia ambazo ziko linked kabisa na kampeni zake yeye mzee, kumbe hizo pesa zote zilikuwa zinapitia kwa huyu jamaa. Yaani kulikuwa kuna michezo fulani inachezeka hapo, lakini kumpitia huyu jamaa ambaye anaonekana kama hana kitu vile, yani anaonekana mzee mzee fulani hivi. Sasa wakati wanaanza kufanya investigation kwenye ule moto uliotokea kule, Muyang akawa amejua kwamba bwana Bengchu alikuwa ni miongoni mwa watu ambao walikuwa wanapata faida kwenye zile fund za ile NGO ya baba yake mkwe. Sasa siku chache baadaye wakiwa wako mahakamani, Muyang akaleta evidence zake kwamba Bangchu alikuwa ni mvuta bangi. Kwa sababu ya uvutaji bangi wake, fingerprint zilizopatikana kwenye kiberiti kile ambacho kilikuwa karibu na eneo la tukio kilikuwa ni kwa sababu ya yeye alikitumia kuvutia ganja, lakini sio kwamba yeye ndiye aliyewasha ule moto. Muyang akafanikiwa hata kuleta mtu ambaye alikuwa ni shahidi wa uongo bwana, ili aweze kuongea ukweli kwamba Bengcho alikuwa ni mvutaji wa muda mrefu sana. Kusema kweli, Muyang alikuwa amejiandaa sana kwenye ile kesi. Alijiandaa kiasi kwamba akamgaragaza rafiki yake na Bencho, kesi ikawa imefutwa kwake. Rafiki yake baadaye alipokutana naye Muyang akamlalamikia Muyang, Muyang, kwa nini umeamua kufanya hivyo, kubumbabumba, kutengeneza tengeneza vitu vya uongo na vya ukweli ili uweze kushinda hii kesi? Kwa nini umeamua kumdefend yule mtu ambaye amefanya yale mambo kwa kuona na kujua nini anachokifanya? Akamwambia, kuanzia leo sitaongea tena na wewe, urafiki yangu mimi na wewe umeishia hapa. Kusema kweli, Muyang aliumia sana kuona rafiki yake wa muda mrefu aliyemsaidia kwenye mambo mengi, urafiki wao unaisha hapa. Lakini muda huo Yanjo akawa amewasiliana naye na kumwambia kwamba mumeo atarudi usiku wa leo, mimi nina keep promises zangu. Oya, Muyang alisubiri kweli kweli, alisubiri vibaya mno, usiku wote alikuwa halali. Oya, baadaye mume wake akawa ameingia nyumbani, alikuwa overwhelmed sana, akamkumbatia mumewe. Na Muyang alifanya vitu ambavyo hajawahi kuvifanya maisha yake yote ili kuweza kumuokoa mumewe, na hajawahi kudhani kama atakuja kufanya vitu kama hivyo. Sasa bwana, upande wa pili polisi kule, Afande Bek ambaye alikuwa anaitrack simu ya Sanjay bwana, akaona ile simu ina move inatembea ikielekea nyumbani kwa Muyang. Mzee akawa yuko suspicious sana na akaanza kufocus zaidi na yeye. Sasa baada ya Jinwoo kuwa attacked, akawa amempa hinti Afande Bek kwamba aanze kuangalia CCTV za maeneo yale ambayo alikuwa attacked, ataona ni nani aliyefanya lile tukio. Na yule Afande akati anaendelea kuangalia kwa umakini zaidi, kusema ukweli, akawa ameiona sura ya Sanjay kwamba Sanjay ndiye aliyemwataki jamaa. Usiku ule sasa Muyang akamchukua Sanjay kwenda kumuona binti yake pamoja na wazazi wake. Oya, familia finally ikawa united. Lakini wakati wanaendelea kufurahia pale, familia nzima kwamba Sanjay amerudi nyumbani, Muyang akawa amepokea video message kutoka kwa Yanjo bwana. Na hiyo video ilikuwa inamuonyesha Sanjay na mama yake wakiwa wanahusika kwenye kifo cha mtu. Na huyo mtu Yaani huyo victim ndiye aliyesadikika kuwa alikuwa ni Sanjay hapo awali. Yaani kiufupi ndo yule ambaye ilisadikika bwana Sanjay amekufa pale awali, hadi polisi wakapima DNA wakajua ni yeye. Oya, akati anaangalia anaonesha mumewe akijaribu kumnywesha pombe ya sumu yule jamaa, Muyang alichanganyikiwa sana. Nakumbuka siku chache before pale mumewe alimwambia kwamba bwana Tisei alifariki kwa sababu ya sumu iliyokuwa kwenye pombe aliyokunywa. Na hapo akamegundua kwamba mumewe kuna siri nyingi anazozificha bila yeye kujua. Sasa mumewe ataongea ukweli wote, ni nini kilichotokea na kwa nini aliamua kufanya vile, au ataanza kumzingua kama ambavyo amekuwa akimzingua? Basi ukitaka kujua nini kilichotokea baada ya hapo, tafadhali angalia episode inayofuata. Usisahau kulike video hii, lakini pia usisahau kusubscribe.